Leo kwenye video hii na share na wewe jinsi ya kufanikiwa baada ya kufeli au kuanguka katika maisha. Na share na wewe ushauri ambao wewe kama kijana mwenzangu unatakiwa kufahamu, ushauri ambao utakusaidia mengi sana na kufanikisha mengi katika maisha yako na kufikia mafanikio. Coming up right after this. Welcome back to the channel. Mimi ni Zahiri Gomeno na lengo langu na lengo ya channel hii ni kusaidia wewe kufikia mafanikio katika maisha na kuwa na mawazo chanya muda wote. So kama ni mgeni hapa, then consider subscribing na bonyeza kengele pembeni hapa ili usikose video yoyote ile nitakayo upload kama hii. Soichiro Honda ambaye ni mwasisi wa kampuni ya Honda. Soichiro alianza kumsaidia baba yake kutengeneza baiskeli pamoja na pikipiki, ambapo alijifunza mengi sana katika kazi hiyo kama kufahamu tools mbalimbali za kutengeneza pikipiki pamoja na baiskeli pamoja na machines mbalimbali. Na alipokuwa alianzisha workshop yake mwenyewe na alifanya kazi kwa bidii kutengeneza piston ambayo alitaka kuiuza kwenye kampuni ya Toyota, Japanese based known motor company. Hii ilimpelekea mpaka kuuza vitu vya thamani vya mkewe ili aweze kupata fedha zaidi za kuweza kuendesha biashara yake. But alipopeleka piston hiyo aliyotengeneza kwenye kampuni ya Toyota, Toyota kuiona piston hiyo ni nzuri na yenye ubora, so hawakuinunua. Soichiro alitengeneza kiwanda kidogo kwa ajili ya uzalishaji zaidi, but kiwanda chake kililipuliwa mara ya mbili na hakukata tamaa, akajenga kiwanda hicho kwa mara ya tatu, ambapo mara ya tatu ilitokea tetemeko la ardhi na kukibomoa kiwanda hicho. However, Soichiro hakukata tamaa, kikubwa zaidi alikuwa motivated zaidi kupursue wazo kubwa kuliko la kutengeneza piston. Pia JK Rowling, mwandishi wa kitabu cha Harry Potter, baada ya kufeli kwa miaka mingi anatufundisha some of the best ways to deal with failure. Naamini ushauri huu utakusaidia kufikia mafanikio. Now JK Rowling anasema failure is so important. We speak about success all the time. It is ability to resist failure or use failure that often leads to great success. I have met people who don't want to try for fear of failing. Failure is the good teacher and director. Is the part of every human life. Besides, failure makes you better. Dr. Sam Collins ambaye ni an executive coach na speaker alifanya mahojiano na Forbes na alisema, we are taught from young age that failing is bad and something to fear. I imagine everyone is scared when it comes to going after their big goals and dreams. However, I also knew, though I resisted to begin with, that I needed only to ask myself, what's the worst that can happen if you fail? Kwa nini kufeli ni muhimu? Sababu ya kwanza, it pushes you out of your comfort zone. Kufeli kuna kutoa kwenye hali ya kuridhika. Unatakiwa kujua kwamba kufeli sio kukurudisha nyuma, ila ni stepping stone, ni jiwe la kukanyaga kufikia mafanikio. Na uoga kufeli ni kitu ambacho watu wengi wanahangaika nacho, kwa sababu kama Dr. Collins alivyosema, tumefundishwa toka utotoni kuwa kufeli ni kubaya, ni hali ambayo imejenga uoga ndani yetu. Na wakati unaweza kuondoa uoga huo uliokuwa nao juu ya kufeli na ukafanya kitu chochote kile ambacho unachoweza kukifanya na kutoka kwenye hali ya kuridhika na ukaweza kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako na kufikia mafanikio. Sababu ya pili, failure is redirection. Kufeli kuna kufanya ujipange tena upya. Kutokana na kuwa umefeli juu ya jambo fulani, still una uwezo mkubwa wa kujipanga tena kwa kujiuliza na kuangalia ni wapi ulipokosea, ni wapi alipokufanya ukafeli and all that kind of stuff, na hii itakufanya kuwa focus na kujipanga upya kutorudia kosa ambalo ulifanya mwanzoni na kupelekea ukafeli, na hii itakufanya wewe kufikia mafanikio yako. Thomas Edison ambaye aligundua kutengeneza light bulb mara baada ya kujaribu mara 1000 kutengeneza light bulb mpaka kufanikiwa jaribio lake la mwisho, aliulizwa ni jinsi gani ameweza kupambana na kufeli mara 1000, na alisema, I have not failed, I have just found 10,000 ways that won't work. Kama wote tukiweza kuview failure kama Thomas Edison alivyofanya as a tool for redirection, then utaelewa na jinsi gani ya kutumia vizuri kufeli kama njia ya kujijenga upya na kufikia mafanikio. Sababu ya tatu, it helps you to discover your potentials. Kuna kusaidia wewe kugundua uwezo wako mwingine. Kufeli ni kitu ambacho kinakupa nguvu ya kufanya jambo kwa wakati mwingine vizuri zaidi pale ambapo unapopata nafasi nyingine. Hakuna mtu ambaye anapenda kufeli mara kwa mara. Kwa kusukuma zaidi wa kufanya vizuri kuliko wakati uliopita, unagundua uwezo wako mwingine ambao labda hata haukujua kama unao. Ili uweze kufikia Pale ambapo unahitaji katika maisha na kukamilisha mengi katika maisha, ni lazima uweze kukutana na vikwazo vingi, mojawapo ikiwemo ni jinsi ya kuovercome failure. Wakati unafanya hivyo, then unajikuta unagundua uwezo wako mwingine mkubwa wa kufanya mambo mengine. Colin Powell alisema hakuna siri ya mafanikio, ni matokeo ya kujiandaa, kufanya kazi kwa bidii na kujifunza kupitia kufeli. Now JK Rowling anasema kufeli ni muhimu. Tunazungumza kuhusu mafanikio muda wote. Ni uwezo wa kukataa kufeli au kutumia kufeli kama njia ya kupeleka kwenye mafanikio. Nimekutana na watu wengi ambao wanakataa au wanashindwa kujaribu kwa sababu ya uoga wa kufeli. Sasa tushajua kwa nini kufeli ni muhimu. So ni jinsi gani unaweza kugeuza kufeli kuwa mafanikio? Tip ya kwanza, don't stop trying, be consistent. Hata kama ukifeli mara ngapi, endelea kujaribu tena tena na tena. Just keep on doing. Hata kama hilo ambalo unalifanya alikuletea matokeo unayoyataka, but just keep on believing, one day it will. So don't stop trying. Mfano, you are a YouTuber, then you started uploading videos in your channel, then unaona unatumia nguvu kubwa kutengeneza content, but hauoni views, but pia hauna subscribers and all that kind of stuff. Then you are like, I want to quit this thing. No man, just keep on trying and trying. Through the process of trying, you will learn how to be better and better. You can't be better if you fail, then you don't want to try again, again and over again. Tip ya pili, seek inspiration. Unaweza kutafuta msukumo wa mawazo chanya kwa watu mbalimbali. Mfano, if you have a mentor, you can use your mentor by telling him or her your problems, your failures and all that kind of stuff. Then he will feed you with positive things and will feed you with positive mindset, and you will feel like you can change the situation that you are in now, right? So when you seek inspiration from different people, then that's good for you. But also you can use different quotes, motivation quotes that they can motivate you to change the situation that you are in right now. So if you believe quotes and if you love quotes just like me, then you can use quotes and make sure you feel like you are able to change the situation that you are in right now and to turn your failure into success. So you can use quotes, you can use different people, you can use your mentors that will feed you with positive things, positive mindsets, positive energy, positive vibes, and you are ready to conquer your failures. Tip ya tatu ni re-strategize. Jipange upya, weka mbinu mpya ili usije ukafeli tena. Unapofeli ni muda sahihi wa wewe kujipanga upya na ni muda wa kuangalia nyuma, nini kilichokufanya kufeli au wapi ulikosea. Then jipe nafasi nyingine ya kubadilisha na kurekebisha makosa uliyofanya na kuwa tayari kwa nafasi nyingine nyingi zitakazotokea ambazo zitakufanya ufikie mafanikio. You see, as JK. Rowling saying, failure is so important. We speak about success all the time. It is ability to resist failure or use failure to a great success. I have met people who don't want to try for fear of failing. Failure is the good teacher and director. It's part of every human life. Besides, failure makes you better. Natumai ushauri huu au maneno haya ya JK Rowling yatakusaidia, and that's why I decided to share with you this video. Wewe pia unaweza kushare na rafiki zako. At the end of the day, wote tuweze kufikia malengo. If you have more tips and you like to share with other people, then feel free to comment in the comment section below. And by the way, thank you so much for watching this video, and I hope to see you soon.